Pigeni vinanda, magita na ngoma, msifuni Bwana.
Sifuni Bwana, sifuni Bwana.
Kamata gita yako. Pigeni vinanda, magita na ngoma, msifuni Bwana.
Sifuni Bwana, sifuni Bwana.
Msifuni Bwana, msifuni Bwana.
Sifuni Bwana, sifuni Bwana.
Msifuni
Wako. Tunafurahi kwa sababu ya yale yatendayo katikati yetu ni makuu. Umetuponya, umetubariki, umetupatia nafasi, tuna amani nafsini mwetu. Yaposa kufurahi, ni jukumu letu tufurahi, maana yote unayatenda katikati yetu. Tazama, ni wakati mzuri ambao umeuteua tukasikie neno kupitia kwa mtumishi wako. Basi ruhusu Roho wako akafanye kazi pamoja naye, maneno yatakayotoka na yakapate kibali mbele za macho yako, na pia sisi tukasikie ya kuwa Bwana unazungumza nasi. Akataa kila hila za Ibilisi, kila mipango ya shetani haina nafasi katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa Bwana ukatawale wakati huu. Ee Mtakatifu, kipindi hiki kikawe na maana katika maisha yetu, katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Basi tupige makofi kwa wimbo huu. Haleluya.
Amen. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Amen. Mama Bishop, asante kwa ajili ya hii nafasi. Mungu akubariki. Reverend, asante kwa ajili ya nafasi. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki, awatendee mema. Haleluya. Hii leo mwambie jirani si kawaida. Bwana asifiwe. Katika maisha yangu sitakuwa mwingi wa maneno. Tumeanza, wale tumekuwa pamoja nao wamepata kitu, na ninatumaini kuwa wewe nawe si bure, hii yako hujaharibu muda. Maana kuna watu wengine wakienda kanisani wanasema acha ikapoteze muda ili nijifanye mambo yangu vizuri, ili Mungu asinihesabie makosa. Leo una kitu utapata.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tu leo tukajifunze kuhusu kufaulu katika wokovu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Maana Mungu ana malengo na maisha yetu, ndiposa akatuokoa. Mtaniruhusu nitembee tembee ili watu wasilale.
Ni sawa.
Nataka watu wanisaidie kuhubiri leo. Ya kwamba yule jirani asiwe mchawi wa ibada yetu, asilale hapa, hakuna mtu kulala, ili kwamba upate kitu. Bwana asifiwe. Yule anaelewa mambo ya wachawi. Wachawi huwazia watu mambo mabaya, ya kwamba sitaki kumwona huyu akifanya hili, sitaki kiona huyu akiendelea, sitaki kiona huyu akifaulu. Leo tunataka tupate maarifa ya kumweza na yeye kazi zake zisifaulu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo sisi tuendelee na wokovu wetu. Maana kuna njia, kuna mbio tunapiga ili kwamba tufike mahali. Maana huu wokovu si hivi tu, nikilala nikiamka nivae nguo niende kanisani bila kupata faida yoyote, si kitu.
Kweli?
Wokovu ni ule wa kupandishwa na kuenda mahali, maana unalenga mafanikio yako.
Yes. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kila siku naomba, hata kulia nalia, mimi ndo kila siku na ajenda mpaka mchungaji anikasirikie, maana nimekuwa kikwazo, watu wakiinuka kwa mahitaji sikosekane. Leo iwe mwisho, ili kwamba uone Ukristo wako pale uko.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe. Na hayo ndo mapenzi ya Mungu. Maana amemuunda mwanadamu akamtengenezea vinavyofaa, akalitengeneza kwamba na kutuma huko duniani tena wewe ukabarikiwe.
Ndio.
Si kila siku, maana paka majirani wamesinywa na wewe, maana wewe ndo huomba watu, huombwi. Nikamwambia Mungu siku moja, nataka nibariki watu na mimi, na Nataka tuingie kwa maandiko ili nisiende peke yangu, na nitatumia tu muda kidogo. Kwa hivyo na kuomba tu unipe nafasi, sitakuwa mrefu, kuna mambo mengi. Bwana asifiwe. Hii imetugharamisha. Huyu ameingia hapa saa 5. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini ashukuriwe Mungu ya kuwa hakuku happen ajali yoyote, hakuna lolote baya. Amemlinda, amemhifadhi, maana amejua kwamba kuna kitu anaenda kufanya.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo wewe, Mungu akubariki kuwa hapa leo.
Ndio.
Wakati wako na hii silaha, mtu wa kuokoka anafaa atembee na hii silaha, maana hii ndio silaha yako. Na kama Biblia lako liko kwa simu, inua tu, si shida, tunakuelewa. Maana saa hii watu wanasema wako digital. Ni sawa, Mungu amekubariki na hiyo nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Maana vyote vinafaa mbele zake, lakini kuna vingine havina heshima na vingine vina heshima yake. Bwana asifiwe. Wapendwa, huyu Mungu ni mwaminifu na anatenda ya ajabu.
Mwaminifu. Ndio.
Nikitafakari ukuu wake, ya kwamba naona watu wa kufanikiwa, ninaona watu wa kuyatimiza malengo yao. Maana ukweli ni kwamba njia husafishwa hivi, watoto hufanya ya kitoto, lakini pia wakiingia kwa Mungu wanafanya ya kimungu.
Ndio. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kama kuna vitu ninajutia navyo mimi katika maisha yangu ni kupoteza ule Sunday school. Maana nilitamani tu, kuna wakati nilitamani nirudi kama mtoto na mimi niwekwe wakfu ili kwamba huyu Yesu amee vizuri. Maana kuna mimea huwa ikiwekelewa mbolea inanawiri na kuendelea.
Inamea vizuri.
Maana nimejaribu kutamani mpaka foundation ya wokovu, maana mimi sijaokoka nikiwa mdogo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini namwambia Mungu, una sababu ya kuniokoa huu wakati.
Ndio.
Maana nimejua kwamba kuna kitu ningeokokea kule chini, ningeokoka na wokovu wa mtu, ningeokoka na wokovu wa fulani, lakini saa hii nimetambua kwamba wokovu ni wangu mimi peke yangu. Na hiyo ndo misingi ya mtu wa kuokoka, ili kwamba akafanikiwe. Utautunza wokovu wako kwa zile gharama ulizozipata. Unaulinda wokovu wako. Hutadaura hata siku moja, hautakubali udharauliwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana kuna kufaulu umekuweka, kuna malengo unakimbilia, maana bila ya hivyo hautafika kule unakohitaji.
Yes.
Wangapi wako tayari wafaulu? Maana maisha wameyaona, yale yamepita, wameyaona ya kwamba kule walikotoka ni kugumu na ni kubaya, lakini leo wameamua kwamba maisha Mungu ayabadilishe. Ametia tika. Mpaka mimi nimetoka kwetu Duruma, lakini nikuje huku. Tayari Mungu amekubaliana na maombi yako. Pigia Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuende katika kitabu cha Methali. Tutarudi nyuma kidogo. Asubuhi tumejifunza kuhusu kutembea katika Bwana kwa uaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba kuna vitu fulani ni utembee navyo ndipo uwe ya kwamba utafikia hivyo. Tena hapa watoto nao wakanitengenezea nafasi, yani umehubiriwa kitambo. Bwana asifiwe. Anafunzi ama asomeana ba na summarize. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana kuna mambo yamefanyika na tayari umepata kitu. Na tayari umesoma kitu ya kwamba wewe si mtu wa kawaida, si wewe wakuwa ufananishwe na wavutaji bangi.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe. Una utofauti wa kuwa wewe umeokoka na yule mwingine hajamjua Mungu.
Huo ndio wokovu.
Amen.
Ukiwa sawa na mtaifa, basi wewe umepotea. Maana mpaka Petro akaambiwa mahali, huyu anamkana Yesu, lakini hata kutembea kwake
Yesu.
Yesu huyu. Sasa kama Petro anaweza julikana kwa kutembea kwake, na wewe ukiokoka, si utakuwa zaidi ya Yesu? Na wewe si utabadilisha? Maana unajua kuwa mimi nilikuwa nikirogwa. Yaani una hali unapitia, una vitu unafanyiwa, mpaka wewe mwenyewe unashangaa ya kuwa mbona iwe hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Acha nikwambie hivi, huyu wa kitabu atafute ili kwamba tukaweze kusoma Methali 3 mstari wa 5. Nataka ukafanikiwe katika maisha yako. Nataka kile kilio cha kuwa Bwana, mimi nimeokoka lakini bado ni mwenye kulilia shida, hizo shida zikatoke, maana kuna jibu lake.
Mm-hmm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes. Amen.
Ya kwamba usilie tena, maana Hana alilia sana, akamwambia Bwana, angalia jinsi nilivyo, nimechekelewa sana, lakini kwa kupitia jina lako nimekuamini wewe, maana hutanicheka.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mtu amepata, hebu atusomee, maana huo muda hauko upande wetu.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Amen.
Komea hapo, nataka tuende polepole ili kwamba watu wanielewe. Sitaki nihubiri mbio mbio hata uwe huna kumbukumbu, ili kwamba Bwana akikufanyia hilo jambo unasema kuna kijana alikuja lakini akaninena hili na limekuwa. Unakuja unamtolea ushuhuda Bwana.
Yes.
Amen.
Mm-hmm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ili kwamba ufaulu ni umtumaini Bwana kwa akili zako zote
Mm-hmm. Yes.
na moyo wako wote. Hapo tayari umeandaa kufaulu. Hapo uko njiani unakimbilia mahali, lakini bila hiyo, maana Mungu ashukuriwe, maana ni Mungu wa sheria rahisi ya kwamba mtegemee huyu mama atakupea kitu kila siku, hata iweje iweje, lakini kwa kuwa umemtegemea Bwana kwa moyo wako wote, tayari kuna vitu vitafanyika.
Amen.
Hata wachawi waungane, hata waganga waungane, ni kwa ajili ya maisha yako, hawataweza. Utafaulu, utafaulu. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja nikakaa, watu wanasema ninateswa mimi, wachawi wamenifanya kichezeo, yaani wamenifanya kama mpira, wananicheza bana, wananicheza. Nikamwambia siku moja Mungu anisaidie mpaka nimshike mchawi hivi,
Mm-hmm.
nitamfanya aokoke.
Mm-hmm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na limekuwa tamanio langu, nimewaza mpaka niende mahali, lakini nilalishwe kwa huko ambako mchawi ndio hufanya kazi zake, ili kwamba tuambatane. Lakini najua kwamba ninalo jemedari nililolitegemea.
Yes.
Maana yeye anasema kwamba niliyamaliza yote pale msalabani, yalikwisha hayo.
Mm-hmm.
Hata wewe ukilala, mimi niko hapo, ninahakikisha hakusongi hata kitu.
Ndio. Mm-hmm.
Na watu watakapoongea, basi hawakuongelelei wewe, anaongea juu yangu.
Yes.
Maana amekubali kuvaa mpaka masemo yetu mabaya, yaani amekubali mpaka kurogwa yeye kwa ajili yako.
Amen.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huu upendo wa huyu Yesu ya kuwa ana lazima kuwa usimame tu umwamini Bwana kwa moyo wako wote. Kubali tu kumwamini Bwana, tayari kuna mambo yatatendeka, tayari kuna ufanisi, tayari kuna kubarikiwa, tayari atasimamia.
Yes.
Maana kila gharama ya kuwa wewe imekushinda, yeye ataivaa
Yes.
na baadaye kuiweka yake. Yaani mwana wa Mungu amekuwa rafiki mzuri, amekuwa mtu mwenye wa kunyenyekea, yaani anakufuata tu kwa unyenyekevu.
Mm-hmm. Ndio.
Mpendwa, na ule utajiri wako wote na zile fahamu zako zote, ile bright uko nayo, ile degree yako niletee mimi, niamini, baadaye uone kama kuna mchawi wa kuzuia baraka zako.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Sijui wapendwa kama tunaelewana.
Amen.
Wakati utakapomwamini Mungu, watu wakutenge, maana watu wakiokoka wanakosa marafiki. Watu wakiokoka wanatengwa. Mbwa kawamanya mimi, maana kwanza mzaza tabia zenu zokala mnavoya kila siku na kaumanya mnavoya mnafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu aishie. Nikaja nikamwombea Mungu, nikamwambia Mungu, hizi hali ninazopitia, mbona siku moja nisijue hawa ambao wanasababisha. Kukainuka vita, nikapambana maombi, nikamwambia Mungu, na ijulikane ya kuwa umungu, maana uliokoa mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbia, hivi vita mpaka mimi nang'ang'aniwa kila siku, nalia, nasikitika, huzuni imejaa moyoni. Nikamwambia, una jawabu. Maana ya mwanadamu huyawaza tu ya ubinadamu, lakini kuna mipango umeipanga.
Yes.
Kule shuleni nikiwa primary nikaja nikainukiwa na mzee. Alikuwa watchman pale shuleni. Akatamka maneno mazito. Kitu ambacho nilimwambia, hata hayo maneno sijui niliyatoa wapi. Nilimwambia mzee, uwe umetamka kwa uzuri. Na kama si kwa uzuri, basi mimi sitaenda, utaenda wewe.
Ndio.
Sema wewe yani, kwani unajitegemea vipi? Nikamwambia kunaye ninayemtegemea.
Yes.
Uwe umeongea kwa uzuri. Na ameapa kabisa mzee ambaye hata anakaribiana na babu yangu. Lakini nikamwambia mzee, uwe umeongea kwa uzuri. Maana wewe utanipata kwa mwili huu na nyama hii, sitapigana na wewe maana sikuwezi, lakini kunaye anayenipigania.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ya kwamba badala yangu akaenda yeye kwa kumtafuta Mungu. Wapendwa, huyu Mungu kama kuna maombi anasikia haraka ni ya mtu wa kuokoka.
Ndio.
Hii dunia kama kuna mchawi mkubwa ni mtu wa kuokoka.
Yes.
Yaani Mungu anakuambia kwamba nenda huko katawale ndege na inge, samaki, kila kitu wewe nimekupea huu amri. Na una uwezo mpaka wa kutawala mchawi. Una uwezo wa kukontroli madhabahu zisizoeleweka.
Yes.
Na usiambie mnyamaze hapa, msikize Mungu akisema.
Yes.
Amen.
Yale maisha unabadilisha wewe mwenyewe kwa kukiri na kinywa chako, maana umemweka mtu ndani akuwakilishe.
Amen.
Usijisemee tu wewe, sema maana unajua kuna jemedari umemweka mahali, kuna jemedari umemsika mahali, nawe umemwaminia hata kwa vita wewe uko naye, kila mahali uko naye na unatembea naye, na ukimwambia kwamba nimekuachia haya maisha, shughulikie.
Amina. Amen.
Nakwambia mwanangu, lolote utakalohitaji niambie na nitakusikia nikufanyie.
Amen.
Baadaye mimi nikamgeukia Mungu. Nilichukua tu maombi mara mbili siku, nikaenda kwa mzazi nikamwelezea, nikajua huyu mzazi anaweza inuka na kesi. Mimi siwezani kugombana na wazee. Itakuwa mwanzo si heshima. Kamwambia mama, tulia. Hii si vitu vya kuwa watu wagombane, Hakuna haja ya kuwa hata mimi nipelekwe mahali niulizwe mbona ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, Tutadili nayo. Acha yeye afanye mambo yake.
Yes.
Na sisi tufanye yale yetu.
Yes.
Nilichukua tu huduma mara mbili. Nikamwambia Bwana awe aliongea kwa uzuri. Maana mimi ninaishi kwa nafasi yake. Bali si ya mwanadamu. Nikimtegemea mwanadamu atafika mahali na ashindwe. Lakini hujawahi shindwa. Shughulikia.
Amen.
Nikiwa ninamaanisha.
Yes.
Kwani unafikiri ningeuliwa primary ningefika huko? Wapendwa, huyu Mungu wetu ni wa malengo na viwango.
Yes.
Yaani anakufanyia jambo ili kwamba akufikishe pale mahali anapolenga.
Ndio.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Maana hilo neno usitegemee akili zako, eti mimi na gari, basi hiyo gari ni tosha tayari, mpaka unaabudu gari wewe. Una hasara juu yako unaifanya.
Mwambie Bwana, hizi vitu umenipea wewe na ni wewe ndio ulisababisha. Mimi nabaki kutegemea wewe, maana kuna vitu zaidi ya hivi unavitengeneza.
Amina.
Yes.
Baadaye uone watu watakupiga vita, utapigwa vita, lakini ujue hiyo ndiyo njia ya kufaulu.
Ndio. Ndio.
Watu watakutenga, watu watakurusha, wakupige mpaka mateke, lakini ujue hapo kuna nafasi inatengenezwa, kuna kibali unaendea.
Ndio unafaulu. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe. Huo maskini wako mpaka watu wanakuchekelea ukipita, ya mayo chide mwichira tuchimenga kwenda kabadilisha. Huo tajiri unatengenezwa.
Amen.
Maana ukivaa vizuri kila siku hautakuwa na hoja ya kuomba.
Amina.
Ni Bwana kila siku napendwa bana nlola maana ni yokuombenga. Tasibadilisha. Bwana, hebu lola gano mazingira, mbona motaikale aibu ya kanisa? Si umepata sababu? Vitu vizuri ni uviombee ndipo vije.
Amina.
Ni uviite ndo vije. Tena kwa nguvu.
Amina.
Yes.
Lakini ukiomba ni papa papa, neno tunapiga miayo homa. Haleluya, haleluya. Hey, hii ya leo hii huduma pastor alituambia tuombe lakini imeshinda katikati. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu ni mzuri na ni huyu tunayemwabudu. Huyu ndo anafanya hayo yote. Ya kwamba watu wanafika university ni huyu, watu wanakuwa madaktari ni huyu, watu wanakuwa maloya ni huyu. Ya kwa utaanza kwa kudharauliwa, maana Daudi akafikia mahali akaambiwa, wewe umezoea kuchunga, sasa hivi unatudanganya eti unapigana na Sauli. Mpaka wakubwa zake wakaanza kumfinyilia. Mwambie, wewe utatuaibisha wewe. Sisi tumeshindwa, je wewe? Hebu kakae nenda kachunge. Akamwambia mimi sitamfuata vile mnamfuata. Kuna kitu ndani yangu ndio nitamfuata nacho na kitammaliza.
Ndio.
Na Mungu akadhihirika, maana ni Mungu aliyemtegemea kwa moyo wake wote, mpaka akikaa anajivunia na yeye. Lakini wenda kwenye umami umujeso kwa nyumene wani. Maana kimanywa mjeso kuna mambo gana banangika, mazwana tu marafiki wanakusuba, wala ambao ndio wabebio anakusuba, sponsorship yako itapotea. Bado kuna vitu ukubali, maana Mungu wetu ni wa condition ya kwamba mimi unahitaji nikufanikishe. Nikubali kwa moyo wako wote.
Ndio.
Zilete akili zako pamoja, nizitawale mimi.
Yes.
Njia zako zile za kiburi acha zipotee na unitegemee mimi. Baadaye uone ile hatua. Utaenda paka na ndege ukahubiri na urudishwe kwa gharama ya kusimamiwa. Kaje kamwambia Mungu, kama kuna watumishi wanasafiri, pia mimi nami nibariki na hiyo nafasi naitaka, maana nimeona uzuri wako.
Ndio. Yes.
Wajua kuna vitu ni utamani ndio vije.
Yes.
Nilikuwa nikiona Reverend wetu anahubiri, mwambia Mungu, si alikuwa mtu kama mimi, tena kijana kama mimi, akishuhudia mambo ya shuleni kwao.
Ehe.
High school anasema naweza toroka saa 9 nikaanze kuomba nikienda break. Nimetoka kumjulisha Mungu kuwa naenda class. Watu wa CU nakaa tight nao ili kwamba wasipotee, na wakipotea nitakuwa na hasara. Maana nimewekwa kama macho na hapo nitahakikisha na wafuatilia. Nikamwambia Bwana Mungu usinipe hii nafasi. Mbona. Naambia Bwana kuna mahali nakutayarishia na niuwe macho.
Amen.
Na nikapewa sheria ya kwamba wewe ukicheza kuna mahali utalegeza, na ukilegeza watu wataanguka. Kwa hivyo niuwe macho.
Yes.
Wale ambao wanatoka kule shuleni, munyosha mkono. Kule tuna maombi ya lazima. Kila Jumatano ufunge, upende usipende, basi umeokoka hujaokoka, lakini unaingia pale ndani utafunga. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na usipofunga uniambie reasoning ya kweli.
Maana ukinidanganya najua, maana mimi nami nilikuwa nikidanganya. Najua huyu tayari, haya ni sawa, nimekuelewa, lakini wewe umenidanganya. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ni vitu ambavyo nilipokuwa mtoto nilikuwa mtukutu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini huyu Yesu anabadilisha mambo na kuyatupelea na kuyasahau na kufanya maisha mapya na kufanya vitu vipya.
Ndio.
Ndio maana yake leo tunatengeneza haya mambo ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Maana ningeendelea na hiyo tabia, mimi ningeitwa kababa na huko kababa kakapotelea huko. Lakini sasa hivi yale maisha tumepitia ya kwamba kuna mahali tunaenda.
Ndio. Yes.
Ndio maana yake wao huwa wanawakemea hawa jamaa, wanawaambia sikizeni, huu wokovu si wa kubebwa kama godoro utalilalia liishe baadaye ndio huo umeru. Huu bado unaendelea.
Ndio.
Huu bado kuna viwango ni ufike.
Ndio.
Tena kwa lazima. Ukibaki tu kulala unaosikiliza mwili, leo leo jana ilikuwa kali sana, maana kule kulikuwa na kucheza. Watu walishangilia na mimi ndo nilikuwa mpigaji keyboard, mimi ndo nilikuwa napiga drums, mimi ndo naimba. Basi sitaenda maombi asubuhi, watanielewa. Unachelewa, hakuna kueleweka kwa mwanadamu.
Ndio.
Ni Mungu mwenyewe akuelewe. Hata ukifanya zaidi, ukiumia sana, anakuamsha vizuri ili kwamba iendelee.
Yes.
Maana yake haina kikomo. Akianza kutengeneza favor. Watu wengi walishawishi utaenda upigwe huko, wewe uenda mahali hujulikani au uenda pigwa. Tena huko naenda sababu ni wasichana wanasoma huko shuleni, waenda pigwa tayari. Bana huko mbia mnaona na macho ya kimwili. Huyu Mungu ambaye namfuata huko nipigwe naye, nitashukuru sana, itakuwa ni ushuhuda. Bwana asifiwe. Nikamwambia ni ushuhuda huo. Nitashuhudia wapi ya kuwa nilienda huduma na nikapigwa huko? Nitaipata wapi? Mwambia wewe vipi wewe uko sawa wewe? Utaenda pigwa wewe. Mwambia ndugu twende, achana hao hawatuelewi vile twafanya, twende.
Ndio.
Mwambia basi huyu ndugu akavunjika moyo, basi hao watu hawa, yani domo si mimi. Mwambia twende. Nitakuongelelea mimi badala yako. Tuone kama mtu akuokoka na amemwamini Bwana kwa moyo wake wote anaweza pigwa. Mimi ni hengili wazinipiga. Nzihungo zina miaka yo yabishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome Mhubiri 9:10. Mhubiri 9:10.
Mhubiri 9 mstari wa 10 nasema, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Kwa nguvu zako, Bwana asifiwe.
Amen.
Huu wakati umeupewa ili kwamba utumie, ili kwamba ufikie viwango vyako. Wewe ukiharibu, ukisema nangojea uzee wangu, nangojea watoto wangu watanifanyia kwa ajili yako. Hakuna. Kuna wakati unaisha. Huu wakati ambao ukiambiwa si ndugu twende kwa maombi, unabembeleza, utakuja ujutie nao. Mimi najutia kwa Sunday school wangu.
Amen.
Yapo kuna nafasi nilipoteza, ikiamua cheza cheza naweza toka nje. Maana sitaki kwaya, maana pale watoto mpaka wainame chini waanze kucheza, lakini saa hii natamani nirudishwe kama huyu. Nianze kucheza kama mtoto wa mbuzi aliyezaliwa. Maana nimejua ukweli ni kwamba nifanye kwa nguvu zangu zote, tena nijitoe, baadaye
Yes.
Nguvu zangu,
Ndio.
ya kuwa nimemwamini Mungu, nimetoka nguvu zangu, nimemchezea Mungu, nimefanya nguvu, nimefanya kazi kwa kadri ya uwezo wangu.
Mhm. Mm. Mm.
Baadaye vitu vinakuja, kufanikiwa kunaendelea, ninainuka, maisha kudharauliwa yanaisha,
Ndio.
Amen.
unaanza kwenda viwango vya juu kwa kuwa umefanya kitu.
Yes. Yes.
Na.
Condition ya mwanzo ni amini kwa moyo wako wote, fanya kazi kwa nguvu zako, baadaye uone.
Mhm. Mm.
Pigia Yesu makofi mazuri, maana ni rahisi, hana sheria ngumu. Hakupi vitu ambavyo vinaweza kushinda. Maana kitambo ilikuwa ni ukachinje mtu ndio ukubaliwe kuwa umeridhika. Devil worshiper sahihi ni utoe sadaka ya mtu ndio upewe mali, lakini kwa Yesu ni nguvu zako tu, umwabudu, ucheze kidogo, baadaye ufanikiwe.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Nimemaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nataka nimalizie na methali, baadaye niwe nimemaliza. Maana ninaona watu wanasema mbona nimemaliza. Kama walikuwa hapa, kuna mahali umesaidia.
Amen.
Methali 6:6.
Methali 6:6 inasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zako upate hekima.
Ewe mvivu, Maana mwendee chungu utafakari njia zako
Upate hekima.
upate hekima. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba amejua kuwa mwanangu una shida ya uvivu, kiburi kimekulemea. Kuna vitu watu watumishi wa Mungu akiongea, wewe hauvifuatilii, hakuna, unaviekelea tu kwa socks na unavivalia na kiatu. Baadaye ukifika mahali umefikia kuwa utoe viatu na umemaliza. Watu wametangaza ni kutakuwa na mkutano, kutakuwa na maombi. Hao nao hawaishi na maombi yao. Haya ni uvivu huu.
Mhm.
Unaambiwa nenda kwa chungu umwangalie, na hasimamiwi na hana akili kama wewe. Maana Mungu amekubariki na akili, amekubariki na ufahamu ya kwamba upate kutengeneza vitu vikubwa, akufanikishe. Uchikala wakala unalala sana richa mugalukire Mulungu iza holole uchikala unabaki horiko uchikala wakala ukarira sana na maboyo ta mchungaji.
Yes.
Yani kuna mahali watumishi wa Mungu wanachoka, maana huyu akija analalamikia hiki, yule akija analalamikia hiki, yule akija analalamikia huyu, wote unawaombea kwa pamoja.
Yes.
Wengine wanabarikiwa, wengine wanabaki hapo. Ni kwa nini?
Yes.
Kwa kuwa ni wavivu.
Mhm.
Wote kwa mganga we ukipewa kala usizungulukirwe nyuma, unahakikisha kila mtu unachira na mbele, lakini mizizo Yesu kuigira.
Eh.
Watu wa kuokoka sasa hii tuna kazi kubwa. Ungeonana na huyu mtu ametoka kwa mganga kama sasa hivi, na kuna kanuni amepewa, baadaye mtu ajaribu kuivunja kwa kuwa hajui, atapigana na yeye, maana ana uchungu wa pesa yake, na yale masharti yakivunjika anajua ameharibikiwa. Kwa wewe Mkristo leo huoni kuharibikiwa. Haya, vipi hapa? Tuna shida.
Kweli.
Tufuate tu zile kanuni tena za Mungu, si kanuni za mganga. Maana mganga atakwambia hakuna kupitua mbele, hakuna sijui kuenda wapi, sijui hauangushiwi nini na usiku, sijui hautembei sana, haukuli nini. Nini? Ni mateso unawekewa. Lakini kwa Yesu utoe tu mwili wako ukatumike, baadaye nikubariki.
Yes.
Fanya hivi nione kama hutabarikiwa.
Ndio.
Bwana anakupa mpaka njia. Wapendwa, tusimame. Baadaye omba mwenyewe kabla hujaambiwa uombe. Nataka tu mwambie Bwana, kumbe una haja na maisha yangu. Maana Mungu anathamini maisha yako.
Ana viwango na watu wake. Nataka tumwambie Bwana asante kwa huo ufunuo, ya kwamba nikafanikiwe, ile ground ilikuwa iongezeke, na kama ilikuwa chini zaidi iinuke na nibarikiwe.
Amina.
Omba. Mungu Baba, tunakushukuru.